Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Mama Diamond bwana bibi wa Nasibu Junior ameweza kukizungumza baada ya Tanasha kuwa amemsuka Nasibu Junior na kumposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Kama bibi wa mtoto imebidi aongee kitu kwa sababu watu ni wengi kwenye mitandao wanaomfananisha sana na Diamond kwamba copyright, yani amekuwa sawa sawa na babake.
Na babake.
So kama bibi akachukua ile picha na kuja kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na comment hapa aisee ni nyingi sana, nyingi mno, lakini kila mmoja ameongea la kwake.
Kila mtu ameongea la kwake.
Lakini kitu ambacho ameweza kukiandika Mama Diamond, ye amesema kwamba huyu mtoto hanaga swali. Yani ameposti tu pap ile picha, alafu akasema hanaga swali 100%.
Mia mia. Mia mia.
Mia kwa mia.
Mia kwa mia.
Yani manake bibi wa mtoto mwenyewe anakubali kwamba mtoto yule yani alihitaji hata yani ukiliona tu hakuna swali.
La Simba. Yani hamna hata wasiwasi. Yani hamna hata watu kusema kwamba oh, DNA si ni nini, kwa sababu tunasikia tetesi tetesi ambazo tunazisikiaga watoto wa kiume wote ambao ukimtoa Tiffah, watoto wa kiume wa Mondi DNA walikuwa wanalazimisha DNA zihusike. Umeona?
Lakini mtoto hana swali, hanaga swali.
Hamna, hanaga swali.
Bibi wa mtoto anasema hanaga swali.
Hanaga swali. Na watu hanaga swali. Na watu wanamuogopa Mama Dangote kwa sababu ndio waga mzee wa amsha amsha. Au mtoto hapana simu. Hapana, hapana, hapana. Nitakuwa hapana, hapana. Kwa hiyo yeye kama bibi kashakubali.
Hanaga swali.
Hanaga nani atakaye pinga hapo katikati? Na Juma alikuwa anasema mende gani ukatiza mbele hapo? Mama Dangote ameshasema hana swali. Na alafu wewe unakatiza hapo mbele, utafungwa. Huyo ni bosi.
Huyo anasema kwamba Uncle NJ HB wa Tandale huyo. Mama Diamond akaja akasema ana msuko.
Akasuka huyo.
Kwa sababu kwamba ila we mama, yule mtoto wa Hamisa kwamba wa Hamisa hana makosa. Hivi Hamisa anajisikiaje na wote ni wajukuu zako? Hey, huyu sana mtafuta Mama Dangote.
Utajua ujui lakini umeshajua.
Sasa kwamba ila we mama, yule mtoto wa Hamisa hana makosa.
Hana makosa.
Hivi Hamisa anajisikiaje na wote ni I say comment za watu hapa ni nyingi sana ambao wamekuja kumjibu huyu.
Anajisikiaje na wajukuu zako? Kila mtu ameongea la kwake.
Ya kila ambaye amekuja kumwambia Mama Diamond hivyo.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba ila wabongo jamani, hivi huyu mama ni mtoto, kwamba hivi huyu mama ni mtoto wa kushindwa kumposti mjukuu wake. Acheni jamani, msioyajua mengine mkae kimya. Anasema kwamba ka shida ni tofauti zao na Hamisa na mtoto kweli ni wa Mondi, basi ipo siku atafanya hivyo, msimlazimishe. Kwamba kama shida ni tofauti zao na ni mtoto wa Diamond yule, kwamba shida ipo kwa Hamisa na Mama Dangote, lakini mtoto ni wa Diamond, ipo siku atamposti, msimlazimishe, mtulie kwa ambayo hamyajui.
Kweli. Ipo siku msimlazimishe. Mambo mengine msiingilie, kwa sababu
Kwa sababu kwamba Mungu amsamee, eti ukoo umejaa jamani. Eti Mungu amsamee Mama Dangote.
yule mama, unajua mara nyingi sana kuna watu wanasema kwamba yule mama ni mkubwa na Mama Dangote ni wanaodai watu kwamba yule naye ana akili zake timamu, anajua ni kwa nini afanyi hivyo na kwa nini NJ picha moja tu akipata anaposti.
Nani?
Au akipostiwa na Juma Lokole anakuja kucomment. Manake alafu anajua yeye ni mtu mzima.
Anajua.
Kwa mkimpangia yeye wakati anajua yeye ni mzazi shagazaa na yeye anajua mambo yote, ipo siku atamposti mtoto kwa zamu.
Kweli kabisa. Huyu anasema kwamba jamani, kila mmoja ana uhuru wake wa kufanya kitu, msimlazimishe.
Kweli.
Mwingine anasema kwamba alimwaibisha mama mzaa Chema kwenye media, akasahau kuwa bila Mama Diamond kumzaa Diamond angepata wapi fursa ya kuzaa na Diamond? Ajitambue
Sasa ukianza kupigia ndugu yangu hapo uweze mzaa Chema.
kwamba alimwaibisha mama mzaa Chema.
Diamond bila kujua Diamond ndo usingempata bila
Sasa kwamba mwana kulifind mwana kulegeti wacha kome.
Timzali hapo hapo ndani kwa ndani ametulia.
Asikia kwamba Mama Diamond mbingu utaisikia kwa bomba.
Utasikia redioni. Watu wana mambo.
Huyu hapa sasa kwamba kazidi mno kujipendekeza huyo Hamisa, kwani siakae kimya, Mungu atampa kilicho heli na yeye. Kwa sasa kwamba umeongea pointi, achunge mdomo wake akiongea Sio kwamba anaongea utoporo tu. Kwamba Hamisa achunge mdomo wake akiwa anaongea.
Hamisa Akiwa anaongea apunguze ukali wa maneno.
Huyu hapa sasa kwamba Hamisa ndo anajua bibi wa mtoto. Nina kwamba ni nani sisi wanawake tuna kwamba ni nani sisi wanawake tuna mambo mengi kweli kweli kama unga wa ngano.
Unga wa ngano unatumika katika sehemu tofauti tofauti.
Sasa kwamba wala wasijali, so lazima, ili mradi anakula, analala, anacheka, anaamka, na maisha yanaendelea, ni jambo la kupotezea tu.
Hamisa sasa manake.
Hamisa huyu anaambia.
Lakini unaweza kumwambia kupotezea, lakini hujui yeye anapitia wakati gani mgumu. Huenda anakuta anawaza pia, anasema da, kwa nini mimi kwa hivi na hivi na hivi na hivi? Lazima aweza kawa anawaza, unamwona anafurahia lakini kumbe hayuko sawa.
Huyu hapa anasema kwamba lakini kumbukeni kipindi Hamisa anatoka na Diamond Platnumz, Mama Dangote alikuwa anajua. Kwa hiyo msaliti namba 1 wa Zari's Boss Lady ni Mama Dangote. Kama alimpenda Zari angekuwa anampokea kwamba kama asingempenda Zari, okay, anaonyesha kwamba msaliti wa Mama DIAMOND, msaliti wa Zari wa kwanza ni Mama DIAMOND. Kama alimpenda Zari asingekuwa anampokea Hamisa na kumruhusu au na kuruhusu mahusiano yake yaendelee. Yaani angekuwa very very serious kama alivyo sasa kwa Hamisa. Nadhani wasingepata hata mtoto.
Okay. Wanaongea. Kuna watu wanaandika anatoka.
Kwamba kipindi Hamisa yuko anatoka na Mondi, Mama DIAMOND alikuwa anajua.
Zinavuma vuma, alikuwa anajua kinachoendelea.
Kwa nini asingekataza kama kweli alikuwa anampenda Zari?
Kama alikuwa anampenda Zari the Boss Lady kama sasa hivi alivyoweka mkazo, amemkazia mwanzo mwisho. Kwa maana kama toka zamani alikuwa anaona kwa sababu hapa anafanya hivi na hivi, kwa nini asingemkazia? Kumsaiti namba 1 wa Zari the Boss Lady ni Mama Dangote boss. Sasa utafanyeje?
Sasa kwamba madam, una uhakika gani huyu mtoto ni wa DIAMOND? Tena mbona hata hospitali ya kupima DNA Hamisa ndo alichagua na sio DIAMOND? Wakati sasa mbona Hamisa alisema kwamba Diamond ndo hospitali?
Mbona Hamisa alisema kwamba alisema yeye mwenyewe ndo alikuwa ameshaandaa na watu wake nini, ana hospitali sehemu ya kumpeleka.
Unasema kwamba da, tuachie wenyewe.
Watajua wenye familia.
Mambo mengine tuachie. Unasema kwamba Hamisa alienda kulala kwenye kitanda cha Zari. Hata kama unataka mume wa mtu jamani, si uende naye kwako instead ya kulala bed ya mwanamke mwenzako. Hamisa ajitambue.
Hapo ni hatari. Hapo ilikuwa ni mada ni kumposti mtoto wa Tanasha.
Wa Hamisa. Kwa nini mtoto wa Tanasha kwamba kwa nini sasa mama DIAMOND umposti mtoto wa Hamisa?
Kwa nini umposti mtoto mwingine?
Hii ndio mada jamani iliibuka hapo.
Wakati wote na ujukuu wako?
Anasema kwamba hatuwezi jua ya ndani na hatuwezi jua why anamchukia Hamisa. Kwa sababu kwamba mbona huwa mnataka amposti mtoto wa Hamisa? Hamisa ana mama yake anayempenda. Kukosa kupostiwa haitawahi fanya Dylan akose kukua.
Okay. Kukosa kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii sio kesi.
Anasema kwamba mtoto wa Jagwa yule hana hata kimoja kutoka kwa DIAMOND.
Kila mtu anaongea la kwake, ndugu yangu. Ni hatari sana mambo ya ndoa haya.
Mwingine sasa kwamba tusioyajua vyema tukae kimya. Ukiona bibi kagoma kumposti ujue ni ujumbe tosha. Utajuaje kama kweli ni mtoto wa Mondi? Bibi anawapenda ujukuu wake, lakini jiulize kwa nini kagoma kwa Dylan?
Juzi mara mbili mbili. Kwa nini huku iko hivi? Na wale watoto wengine wale watatu wote tunaona anawaposti kina NJ, Nillan na Tiffah. Kwa nini huyu hapa yeye iko hivi? Kwa hiyo unabidi ujiulize na useme basi kunaenda kuna kitu, na yeye ni mtu mzima na yeye ni mzazi, anajua thamani ya mtoto. Sisi tukae kimya, tuachie wao.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.